Huyu bosi wetu sasa hivi watu wengi hawaelewi, huyu bosi wetu sasa hivi ameshaiacha Simba. Ameshaiacha Simba. Simba sasa hivi haina bosi. Simba sasa tunategemea main sponsor. Hawa wadhamini. Umeelewa? Huyu bosi kashajiondoa. Amebaki kivuli tu.
Kwa hiyo Mo aondoke pale Simba ni
Ameshajiondoa mwenyewe, aondoke mara ngapi? Yeye mwenyewe kashajiondoa. Amewacha tu main sponsor, ndio maana Simba tuna struggle. Na hili jambo brother, utakuja kulijua baadaye. Mimi nimekupa za ndani kabisa.
Kwa hiyo ana msaada wowote
Umeelewa? Kashajiondoa mwenyewe bosi. Hayupo ndani ya Simba. Simba sasa hivi inategemea sponsor. Ndio maana unaweza kuona tunachukua wachezaji kwa mkopo, hatuna hela kuvunja benki kutafuta wachezaji. Hili jambo watu wengi wanashindwa kulisema na watu wengi pengine hawalijui. Huyu bosi hayupo ndani ya Simba.
Wewe taarifa umezitoa wapi?
Umeelewa? Mimi ndo nakwambia, mimi ndo pacha wa Simba. Nakwambia ya mambo ambayo nyie hamyajui. Bosi Simba yupo, yupo kivuli tu. Simba sasa hivi hatuna mfadhili, sasa hivi tunategemea main sponsor. Umeelewa? Hawa watu hizi main sponsor, lakini hatuna bosi mkubwa ambaye wa kuisupport timu. Kashajitoa bosi. Umeelewa? Ndio maana kaondoka akamwachia huyu Magoli. Umeelewa? Lakini so far hayupo bosi. Simba tunaungaunga.
Kwa nini sasa msitafute mdhamini mwingine?
Tukubali hilo. Tafuta mdhamini mwingine sasa ndo hapo. Nani ambaye atasimama aseme wazi ya maneno? Umeelewa? Ndio kila nani wa kumfunga nani? Paka kengele. Nani wa kujitoa muanga? Ujue Julio aliongea siku moja. Mimi navaa bomu. Nasema huu kweli, huyu bosi ndo anituumiza. Japo watu wengi sana hawajamuelewa.
Kwa hiyo ni bahili,
Umeelewa? Huyu bosi hayupo. Sio kama ni baili, hayupo ndani ya Simba. Kwani alivyokuwepo studiona alimleta Kagere Chama, sasa hivi kashajiondoa. Wana Simba nyie hamuoni? Ili hamjui?
amemuingizia kipato nini?
Umeelewa? Bosi hayupo ndani ya Simba, ila sasa kuiachia timu wataki.
Sasa kwa nini hataki?
Umeelewa? Hayupo na kuachia timu wataki. So far anasema kwamba anadai, ana hela zake ambazo ametoa. Mimi swali moja tu. Wewe klabu kama inakupatia sala, si uachane nayo? Kwa nini hutaki kuitoa? Kwa hiyo bwana, wana Simba sisi tuna struggle. Na hili jambo watu wengi hawajui, bosi hayupo. Simba inategemea sponsor tu wa kawaida ndio iendeshe timu. Lakini kwa tuna struggle, sababu kubwa ndio hiyo.
Vipi labda GSM akija kutia mkwanja pale
Umeelewa? Ndio maana mimi nasema akija bosi mwingine kwanza sasa hivi ni ngumu. Kwa sababu yule tayari kashafanyaje? Kashaeka mguu kati. Kashakanyagia kwamba sije mtu yoyote. Lakini mimi na imani ipo siku wana Simba wote watanielewa maneno wanayosema. Ipo siku wana Simba wataungana na mimi kwamba huyu bosi hayupo. Umeelewa? Na kuna kipindi litakiwa aje mtu kutoka South Africa aichukue Simba. Lakini ukizungumza ukweli juu ya bosi, umeelewa? Wanatokea watu ndani ya Simba wanakuwataki. Lakini ukweli kabisa tutamnyoshia kidole Mangungu, tutanyoshia vidole wanachama, lakini hawa hawana nafasi yote ndani ya Simba. Huyu bosi mwenyewe Simba ili ijipate, iamue kufanya maamuzi magumu. Iamue kufanya kumtafuta sponsor mpya, watafute bosi mpya. Yule aseme katumia bei gani, anadai bei gani apewe, ili aje bosi mwingine ambaye ataitoa hapa Simba ilipo. Brother, Simba inategemea main sponsor, hawana bosi. Of course, Mo yupo ndani ya Simba, yupo kivuli. Lazima wana Simba ili nao walijue. Unajua watu wengi ili jambo walizungumzie kwa sababu okay, tunampenda Mo, mashabiki wanampenda Mo, katufanyia mazuri, katutoa mbali, katutoa kwenye bakuli, lakini lazima tuangalie wakati huu ana msaada gani ndani ya timu, yupo ndani ya timu? Maswali ambayo kujiuliza. Umeelewa? Ndio maana mimi siku zote, wewe mimi unanijua, mimi ni mtu wa hivi.
nyoka kupindisha.
Mimi nimenyooka. Umenielewa? Ndio maana mimi watu wengi wanashindwa kuelewa mimi niko upande gani. Lakini so far mimi nawakilisha mashabiki waliokuwa mtaani kabisa. Huyu bosi hayupo ndani ya Simba. Bosi hayupo. Simba ili ifanikiwe Simba inabidi wafanye maamuzi magumu. Watafute bosi mwingine, huyo aliyokuwepo wakae mezani wapige hesabu. Katumia bei gani, aiache Simba. Simba aje bosi mwingine. Mbona mabosi wako wengi wa kutusaidia? Tusikae tukalazimishana. Na ili Simba iweze kujitambua, kujipata, wakutane nao bosi wapige hesabu. Kama anadai basi wamalizane naye. Simba ni wakati wa kutafuta mabosi. Ujue unapoizungumzia Simba ni timu kubwa, matajiri wengi wanaitaka Simba, lakini je, watakujaje ndani ya Simba na bosi kashaika mguu kati, hataki mtu mwingine aje? Kwa so far Takiwa watu walijue, watambue hilo kwamba bosi hayupo ndani ya Simba, yupo kama kivuli tu na kuiachia timu wataki.
Yuko Dubai.
Of course muda mrefu hayupo, sio kwamba hayupo yeye kaimu kwenye ile nafasi kaondoka, hayupo kabisa ndani ya Simba. Sasa ajabu, hayupo ndani ya Simba na bado hataki kuiachia Simba.
Unafikiri kwa nini sasa hapa?
Unajua sababu ni moja tu, ni maslahi. Ni maslahi. Huyu anataka mwisho wa siku aseme Simba anadai mabilioni 100, aeke ugumu mtu mwingine afanyaje kuja kusupport. Lakini so far inabidi ifike wakati Simba tujitambue. Mabosi wako wengi, Simba ni timu kubwa, tumtafute tu bosi mwingine aje atusaidie. Haya maneno sio mimi mtu wa kwanza kusema, alishasema Julio. Lakini ukisema maneno utapata upinzani mkubwa. Watu wanashindwa kuzungumza kwamba wataanzia wapi, lakini lazima tukubali kwamba huyu Mo ndani ya Simba hayupo na kashajiondoa. Ili jambo watu wengi wanashindwa kulisema. Ili useme ya mambo inabidi ujilipue. Asante.